Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu ni kukaribishe tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi naoza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Dilas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja ni dunde dunde viwanjani kwa kita kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani, tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Yanga kuongeza mashine mpya 4 za kazi kwa ajili ya Mtibwa Sugar. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Zlatko Krmpotić kinatarajia kuanza safari leo kuelekea Morogoro kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa uwanja wa Jamhuri Septemba 27. Hapa nazungumzia ile siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo Yanga watakuwa wanacheza mchezo wao wa 4 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo wa kwanza walicheza na Tanzania Prisons, mchezo wa pili ukawakutanisha na Mbeya City, wakati mchezo wa tatu waliweza kukutana na Kagera Sugar ambapo Yanga walivuna pointi 3, ambapo ulikuwa ni mchezo wa kwanza wakiwa ugenini, na mchezo huu unakuwa ni mchezo wa pili Yanga kutoka nje ya jiji la Dar, ambapo watakuwa wanashuka pale Morogoro kumenyana na Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa meneja wa Yanga Hafiz Saleh, kikosi kitaondoka na wachezaji 25, na wachezaji hao waliosajiliwa na Yanga ikiwa ni pamoja na wale wanne ambao walikosa mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba na Yanga kushinda bao 1-0, goli lilofungwa na Tonombe Mukoko, kipendo unaweza muita mwalimu, aliyepokea pasi murwa kutoka kwa Tuisila Kisinda TK Master. Wachezaji hao ambao watunganishwa ni pamoja na Abdalla Shaibu Ninja, yuko Paul Godfrey Boxer, yuko Juma Mahazi pamoja na Faruk Shikalo ambaye ni goalkeeper wa klabu hiyo alikuwa ambapo mchezaji huyo aliukosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba tunakwenda na wachezaji wetu wote tuliowasajili 25 kwa gari na tutapata muda wa kufanya mazoezi ili kujiweka sawa. Lengo ni kuona kwamba tunapata pointi 3 muhimu. Mtibwa Sugar inawakaribisha Yanga kwa mara ya kwanza ndani ya msimu 2020 2021 ikiwa imetoka kushinda bao 1-0 mbele ya Ihefu, mchezo uliochezwa uwanja wa Sokoine, wakati Yanga pia inawafuata Mtibwa Sugar ikiwa imetoka kushinda bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar. Hivyo mchezo unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili kusaka pointi 3 muhimu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga hadi sasa wana pointi 7 kibindoni kwa wamecheza michezo mitatu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kulazimisha sare mchezo mmoja, wakati michezo miwili Yanga waliweza kujikusanyia jumla ya pointi 6 na kufanya kuwa na jumla ya pointi 7 hadi sasa ndani ya jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka unaweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.